Karibu kwa YouTube channel yangu. Leo nataka kukufunza jinsi ya kutengeza staircase emergency wiring, na tutatumia one gang tatu, alafu tuko na lamp yetu hapo, alafu na hapa ndio tunatoa moto. Sasa kwanza unashikanisha live 1 kwa hiyo one gang moja, live 1 unashikanisha na live 1 ya hii switch ya pili. Namna hiyo. Nayo unakuja tena unashikanisha live 2, live 2 hapo. Live 2 hapo unashikanisha pia live 2 hapa. Ukishashikanisha hivyo, hapa unafunga waya mbili, waya mbili hapa. Moja ambayo italeta moto, moja ambayo italeta moto na ingine ambayo itapeleka kwa hii switch ya kwanza ambayo tulikuwa tunafaa kutumia one gang one way, lakini tutatumia one way peke yake. One way peke yake. Alafu hii ambayo inakuja hapa tutaishikanisha na hii ingine hapa kwa common one hapo juu. Kwa hii common tutashikanisha pia waya mbili namna hii. Unashikanisha waya mbili namna hiyo, na unahakikisha umekaza. Unahakikisha umekaza kabisa. Alafu hii ambayo inatoka hapa utaifunga kwa common ya hii switch ingine. Kwa hii switch ingine hiyo. Namna hii. Unahakikisha umekaza. Hii unaingisha hapo. Unahakikisha umekaza. Sasa hii nayo utashikanisha hapa kwa hii taa juu. Utashikanisha hapo kwa common ambayo inaenda kwa taa. Alafu nayo hii ndio ambayo utaunganisha kwa mahali moto inatoka. Hapo ndio tunatoa moto yetu. Alafu nayo taa yetu tunaipea neutral hapo, inakuwa pamoja. Sasa taa yetu iko na neutral. Taa yetu iko na neutral sasa. Hakikisha zimeingia vyema. Sasa connection yetu imeisha. Connection yetu imeisha. Sasa tunaweka taa yetu ndio nikuonyeshe vile inavyofanya kazi. Sasa hizi switch zetu zilivyo hivi, ikiwa ni emergency Unawasha hii. Sasa hata mtu akikuja huu mwingine hataweza kuwasha ama kuzima. Sasa hiyo ni emergency, ni kuambia watu iko hali hatari. Sasa hizo switch zingine zote hazitafanya kazi, lakini huyu mtu wa emergency ambaye alifinya anaweza zima. Anaweza zima. Akizima sasa hawa wengine wataweza kutumia kama kawaida, lakini yeye akiwasha hivyo hawa hawawezi zima. Hawa hawawezi zima. Hiyo ndio tunaita emergency staircase wiring.